Yes, mwanamichezo, karibu. Hii ni Bongo News TV, sehemu pekee ambayo tunayajadili na kuyazungumza yale yote ambayo yanahusu michezo. Popote pale ulipo unatupata kupitia YouTube channel ya Bongo News TV. Ni kusihi tu endelea kusubscribe, ukilike na ukacomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Ikumbukwe hii leo hapa nyumbani Tanzania, klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo makazi yake na maskani pale mitaa ya Msimbazi hapa hapa jijini Dar es Salaam inaingia na kutupa karata yake katika mchezo wake muhimu wa kundi C dhidi ya Vipers Sports Club kutoka pale nchini Uganda, ambapo katika mchezo wa kwanza ama mchezo wa awali Simba Sports Club aliweza kuvuna alama tatu muhimu ugenini pale St Mary's Uganda dhidi ya hawa hawa Vipers. Na hii leo Vipers anakuja jijini Dar es Salaam katika uwanja mkubwa kabisa wa Benjamin William Mkapa, wite Estadio de Benjamin William Mkapa, kujiuliza je, pengine alikosea wapi katika mchezo wake wa nyumbani? Na Simba pengine anakuja kujiuliza alikosea wapi michezo miwili ya nyuma na kuishia kuambulia alama tatu mpaka hivi sasa katika grupu lake. Nimekuja hapa na baadhi ya takwimu na mambo muhimu ambayo yatakuwa ni ya umuhimu kuyaangazia kabla ya mechi yenyewe husika. Mimi jina langu niite mtaalam Rajadaziz Ali Shentembo. Tunajadili michezo na hii leo katika mechi hii muhimu tuanze na kulitizama kundi ambalo yupo Simba Sports Club mnyama. Kundi C ambalo linaongozwa na Raja Club Athletic, waite Raja Casablanca, ambao mpaka hivi sasa hawaja draw wala hawajapoteza mchezo wake wowote ule katika kundi hili. Kwa maana hiyo anakuwa na pointi 9 kibindoni na anakuwa katika sehemu nzuri ya kuqualify kwenda hatua inayofuata. Anayefuatia katika grupu hili ni Horoya, nafasi ya pili akiwa na alama 4 pekee baada ya mchezo wa kwanza kumfunga Simba Sports Club goli 1 na mchezo wa pili kutoa suluhu ya kutokufungana dhidi ya Vipers pale St Mary's. Anayefuatia katika grupu hili ni Simba Sports Club nafasi ya tatu ambaye ana alama 3 pekee baada ya kupoteza michezo miwili dhidi ya Raja na Horoya na akaja kupata matokeo ya alama 3 kwa goli 1 dhidi ya Vipers. Na Vipers anashika mkia baada ya kutoa sare na Horoya, anabaki na pointi 1 na kupoteza mabao 5 na bao 1 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo grupu lipo hivyo, Raja anaongoza na anashika mkia ni Vipers. Yoyote kati yao hawa Raja na Horoya na Simba ana nafasi nzuri ya kuqualify kwenda hatua inayofuata. Lakini kuelekea mchezo huu wa leo ambao ni Simba dhidi ya Vipers, mambo muhimu kwa timu hizi mbili tuangalie katika mechi zao, mechi zao ambazo zilichezwa katika grupu hili ambalo Simba pamoja na hawa Vipers wapo. Tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2023 ilikuwa ni karata ya kwanza kabisa Simba Sports Club mnyama katika ardhi ya Guinea, ambapo Simba Sports Club aliloa, alipigwa goli 1-0 dhidi ya Horoya na kuishia kuambulia alama 0 katika mchezo ule wa tarehe 11. Ndiaye katika dakika 18 alihakikisha alama 3 Horoya katika mchezo wa tarehe 11. Lakini mchezo ulioacha majonzi katika mioyo ya wanasimba ni mchezo wa tarehe 18 mwezi wa pili 2023 hapa hapa nyumbani Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club aliweza kuchapwa akaloa kipigo cha mabao 3-0 dhidi ya Waarabu hawa kutokea kule Morocco. Kumbukwe Hamza Khaba akigongelea msumari wa kwanza tu dakika ya 30, akaja Benjdida pamoja na Mokadem wakaja kugongelea misumari miwili. Benjdida ya dakika ya 82 na dakika ya 86 wakapata penalty, Mokadem akaweka msumari na kumtesha Aishi Salum Manula. Hiyo ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa pili, lakini furaha ikaja kurejea baada ya afisa habari wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Ali kusema wanakwenda kufukia yukule nchini Uganda. Ni kweli mambo yakawa. Tarehe 25 mwezi wa pili katika ardhi ya Uganda, uwanja wa St Mary's, Vipers wakaloa. Simba kapata ushindi wa bao 1-0. Henock Inonga Baka akabaki katika midomo ya wanasimba baada ya kutoa furaha ya pointi 3 katika grupu, na Simba akajitengenezea matumaini ya kuendelea katika nafasi inayoendelea, yani robo fainali.
Katika upande wa pili ambao ni upande wa Vipers, wao hali ilikuwa tete zaidi katika mchezo wao wa kwanza tarehe 10 mwezi wa pili, Raja Club Athletic waliwatandika kipigo cha mabao 5-0 katika uwanja wa Mohamed wa sita pale Morocco. Magoli ya Raja Casablanca, Hamza Khaba dakika ya 5 pekee, akaja Harkas dakika 11, akaja Zrida dakika ya 38, Bouzok dakika 59, akaja gongelea msumali wa mwisho Horou dakika ya 71. Magoli hayo yakatosha kuandika alama tatu na mabao matano katika mchezo huo. Tarehe 18 mwezi wa pili, Vipers anakuja kutoa sare ya bao ya mabao 0-0. Hakuna aliyeweza kufunga katika mchezo huo pale nchini Uganda. Horoya 0, Vipers 0, alama moja ambayo mpaka hivi sasa Vipers anadumu nayo katika kundi hilo. Na tarehe 25 mambo yakawa mabaya baada ya kuchapwa bao 1-0 dhidi ya Simba pale pale St Mary's nchini Uganda. Ni katika michezo ya grupu lao, Simba Sports Club akionekana kupata alama tatu katika mchezo huu huu ambao hii leo unakwenda kurejewa hapa kwa Mkapa. Lakini katika ligi zao, katika ligi ya NBC pamoja na Uganda Super League, mambo yakoje? Tuanze na Simba. Simba yuko nafasi ya pili katika NBC Premier League akiwa amekwisha cheza michezo 23 katika ligi ya NBC, akipata ushindi katika mechi 16, akidraw mechi 6 pekee, akipigwa mechi moja, mechi ambayo inakumbukwa na Prince Dube ambaye aliwakatili Simba. Michezo 6 ya mwisho katika ligi ya NBC Premier League. Michezo 6 katika ligi ya NBC Premier League. Kwa upande wa Simba, michezo mitano yote ameshinda. Tarehe 26 Disemba, Simba Sports Club aliweza kupata ushindi dhidi ya KMC. KMC akiloa mabao 3-1, lakini tarehe 30 Disemba Simba anapata ushindi mkubwa mabao 7-1 dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Taifa. Tarehe 18 Januari Simba anapata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Mbeya City. Tarehe 22 Januari Dodoma, kule Dodoma anashindwa kupata matokeo, anapiga goli 1-0 dhidi ya Simba. Februari 3 Simba anapata ushindi wa mabao 3 dhidi ya bao 1 la Singida Big Stars. Lakini katika upande wa hiyo draw moja aliipata hapa majuzi kati yake yeye na Azam Football Club, akija Kibu Dennis kuja kufanya kazi ya jitihada ambayo inawapa Simba alama moja. Mechi ikaisha kwa bao 1-1. Lakini katika upande wa Vipers katika michezo ya ligi, Vipers pale Super League pale nchini Uganda yuko nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi yao akiwa amekwisha cheza michezo 15. Ameshinda michezo 8, amedraw michezo 4, amepoteza michezo 3. Michezo 6 ya mwisho ya Vipers tarehe 7 Disemba aliweza kupata ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya timu ya Onduparaka Football Club. Lakini tarehe 17 Disemba Vipers huyo huyo akaja kupata ushindi wa mabao 2 dhidi ya 1 la Ball FC. Katika upande wa draw mbili alizozipata, alipata Disemba 13 dhidi ya Express ambao walitoa 0-0. Februari 21 akatoa 0-0 tena dhidi ya Wakiso Football Club. Lakini katika michezo miwili aliyopoteza katika hii sita ya mwisho, Disemba 4 alipigwa goli 1 dhidi ya Gaddafi, lakini tarehe 20 Disemba akapigwa tena goli 1 dhidi ya Kirinya Jinja Sports Club. Haya, huyo ni Vipers katika ligi. Lakini tukimalizia na katika michezo ya ujumla, nikimaanisha ligi pamoja na michezo hii ya klabu bingwa, maana yake inakuwa ni jumla sasa michezo ya ligi na klabu bingwa. Tukianza na Simba katika mashindano haya yote mawili tukiunganisha, maana yake anakuwa na michezo 27. Katika michezo hiyo 27 anakuwa ameshinda michezo 17, amedraw michezo 7 na amepoteza michezo mitatu. Katika hii mitatu aliyopoteza, mmoja ni wa ligi, miwili ni hii ya klabu bingwa ambao ni dhidi ya Horoya na dhidi ya Raja Club Athletic. Lakini Vipers tukijumlisha naye anakuwa na michezo 18, anakuwa ameshinda michezo 8, amedraw mitano, amepoteza michezo miwili. Kule alikuwa na draw ngapi? Draw 2. Tukija huku sasa anakuwa zinaongezeka kwa sababu alidraw na Horoya. Lakini katika kupoteza alipoteza na Simba Sports Club, akapoteza tena dhidi ya Raja Club Athletic. Huo ni katika upande wa michezo kwa ujumla, lakini wachezaji hatari wa kuchungwa hii leo katika mchezo huu wa leo. Kwa upande wa Simba yupo Clatous Chota Chama, umri wake miaka 31.
Akiwa na goli moja mpaka hivi sasa. Moses Phiri miaka 29, magoli matano. Henock Inonga Baka goli lake moja lile ambalo aliifungia Simba katika mchezo muhimu pale nchini Uganda, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho. Lakini upande wa Vipers yupo Watambala Abdul Karima mwenye umri wa miaka 23, goli mbili. Yupo Sentamu Yusuf forward huyu wa mpira miaka 28 akiwa na goli sita. Hiral Mukundane beki hili la soka miaka 25, goli moja, bila kumsahau Kapteni Sentamu Siraje wakiwa na kocha wao Bianchi Beto. Huo ni upande wa takwimu ambao unaonyesha mechi hii ya leo itakwenda kuwa ya namna gani, kwa sababu tukiangalia Simba Sports Club kwa hizi takwimu chache anakuwa yupo juu kwa kila kitu dhidi ya Vipers. Sasa katika upande wa makaratasi maana yake Simba anaonekana kuwa bora zaidi dhidi ya Vipers ukiwalinganisha. Mchezo utakuwa namna gani ni jambo la kusubiri na kuona hapo saa 1 kamili za usiku. Wewe una maoni gani kuelekea mchezo huu wa leo? Tuambie kupitia comments, mchezo utakuwaje na unatarajia nini hasa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Benjamin William Mkapa. Hii ni Bongo News TV, kazi yetu ni moja tu, kuzungumza michezo na kukuhabarisha na kukuletea update zote zinazohusu michezo. Jina langu ni mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo. Till next time, tusubiri mchezo wa baadaye, tutakuwa live. Bye bye kwa sasa. Bye bye kwa sasa.